Ambao unatusikiliza kupitia 89.7, lakini wewe ambao unatufuatilia kupitia Facebook account ya Fountain Radio, lakini wale pia ambao wanatufuatilia kupitia YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kuweza kukukaribisha katika kipindi cha My Testimony ambacho kinakujia kila Jumanne kuanzia saa 3 hadi saa 4:30. Na tayari niko na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya, lakini pia niko na Pastor Emmanuel na tunaendelea tulipoishia wiki iliyopita.
Kabisa.
Ya, tuko na tulimaliza ushuhuda, ndio tulimaliza ushuhuda na tukatoa nafasi kwa wiki mbili mfululizo, Jumanne iliyopita na Jumanne ya leo ya tarehe 18 Januari, kuhakikisha kwamba tunajibu maswali ambayo utatuuliza kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ushuhuda wake ndio ambao tulikuwa nao kabla hatujaanza katika ushuhuda mwingine.
Yeah.
Lakini ni mkaribishe sasa Pastor Elizabeth.
Amina.
Yeah, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Ndio. Naendelea vizuri. Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Ndiyo.
Ndio.
Pastor.
Yeah.
Shalom, shalom.
Shalom, haleluya.
Unaendeleaje?
Mungu mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Habari. Mungu ni mwema. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya uzima, afya, amani, kila kitu.
Ni kweli. Anastahili.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne nyingine tena ambayo amefanya. Siku zote ninasema sichukulii kwa wepesi vile ambavyo Mungu anatutetea na kutupigania.
Ndio.
Kwa sababu unajua kuna watu wengi sana walitamani kufika siku ya leo hawakuweza. Wakati mwingine tunakuwa na kiburi cha uzima kuhisi labda vile ambavyo tunajilinda, vile tunavyokula vizuri, vile ambavyo tunajiangalia, lakini kiuhalisia ni kwa sababu mkono wa Mungu tu katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na kwa ajili ya usalama ambao ameendelea kuachilia katika maisha yetu. Kwa sababu kwa vile ambavyo anatutunza kuliko, niseme kuliko wakuu wa dunia hii. Tunalindwa sana. Tungefungula macho yetu tukaona vile Mungu anatulinda, nafikiri watu wangekuwa wanaogopa hata walinzi wanaogopa.
Tungekimbia.
Lakini Mungu amekuwa mwema. Na nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi tena cha My Testimony katika leo tarehe ya 18 mwezi wa kwanza.
Sana.
Mwezi unaisha. Rose, mwezi unaishia.
Si ndio?
Mwezi unaisha kabisa kabisa kabisa.
Mwezi unakimbia kweli kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo tufikisha leo. Na naamini kuna jambo jingine ambalo Mungu atakufanya tena katika maisha yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na mwambie mwenzako, rafiki yako kwamba My Testimony imeanza. Na tangia wiki iliyopita tumekuwa tukijibu maswali ambayo yamekuwa yakijitokeza.
Ndio.
Na je, tumesikiza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Emmanuel ambaye tunamuita Mzalamu aliyeokoka ama Shomari, na umebarikiwa sana na watu wengi walikuwa na maswali na vitu vingi sana, kuna siri nyingi sana zimewekwa wazi.
Ndio.
Sasa tangia wiki iliyopita niliona kuna umuhimu wa kuleta mtumishi wa Mungu ili ajibu maswali. Na tulikuwa na kipindi kizuri sana last week.
Ndio.
Nataka tuendelee pia wiki hii kwa sababu tunaona kuna uhitaji, tulipata muda mfupi sana kujibu maswali, kwa hiyo tuendelee wiki hii.
Ndio.
Lakini shukuru sana wale wote waliopiga simu na kutuma message kwa mtumishi wa Mungu. Na naambia kwa kweli amekuwa na wiki busy. Amekuwa na wiki busy. Na mimi nimefurahi kama kweli amekuwa wiki busy, nimefurahi kwa sababu kama mmempigia simu na kutuma message kwangu, mimi nimefurahi pia sana.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo nafikiria nichukue nafasi kukaribisha mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Mtumishi wa Mungu, salimia watu then tuendelee na maswali yetu.
Naam. Nawasalimia wanaotusikiliza kupitia redio, lakini na wewe ambaye unatufuatilia YouTube, unatufuatilia Facebook, popote ulipo, mimi nakusalimia katika jina la Yesu. Yatosha kusema Mungu ni mwema.
Amen.
Amina. Karibu sana Pastor.
Asante.
Amina. Rose, bila shaka una maswali ya kutosha.
Ya, kuna maswali hapa, lakini wewe ambaye bado hujatutumia swali, tutoe nafasi hii kupitia namba 0656 333 177, 0656 333 177. Tapokea simu hapo moja kwa moja na 0745 000 075. Hiyo ni kwa habari ya ujumbe mfupi 0745 000 075, ujumbe mfupi na 0656 333 177 kwa ajili ya kuweza kutupigia simu moja kwa moja.
Na tunaanza.
Labda kabla hujaanza niwakumbushe watu pia unaweza kutuangalia sasa hivi live Fountain katika akaunti yetu ya Facebook ya Fountain Radio.
Ndio.
Tuko live kabisa. Utakiona kipindi hichi, utatuona wazima wazima, utasikia kila kitu. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako ama rafiki yako yuko mbali ya Kilimanjaro na mikoa ya jirani ambao tunasikika Fountain Radio, unaweza kumwambia afungulie page yetu ya Facebook ya Fountain Radio sasa hivi, na tuko live. Kwa unaweza hata kama uko hapo unaweza ukafungua Facebook then utatuona tukiwa tunaongea kabisa na kipindi kiko live kabisa. Kwa ni kuombe tafadhali kushare hiyo page na watu wengine pia ili nao waweze kufaidika na kusikia kipindi hichi. Tunajua tunajibu maswali ambayo ni very potential, kwa sitamani uyakose, na sitamani kama una marafiki na ndugu ambao unatamani pia nao wapate majibu kutokana na kile ambacho tutakiongea usiku wa leo. Rose, karibu.
Sawa, na tayari nina jumbe hapa ambazo zimekwisha kunifikia. Wanasema, shalom watumishi wa Mungu. Swali lake ni kwa nini mtu anasema anachukua nyayo ya mtu na kuweza kuipeleka kwa waganga, kwani nyayo ina maana gani?
Pastor.
Mungu uliye hai, tunakushukuru wote kwa pamoja.
Ndio.
Asante kwa sababu ya wakati huu, wewe umetubariki. Hatuko hapa sisi kujibu maswali ya watu wako, lakini tupo kuwakilisha sauti yako kwao. Kwa hiyo kila swali lijibu mwenyewe kupitia Roho yako Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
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 Swali linazungumza kwa habari ya nyayo. Nyayo za mtu ndio ziko miguuni. Nyayo ndizo zinatembea, zinakanyaga. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo nafikiri sura ya 3 wanazungumza pale habari ya vita kati ya shetani na mwanadamu, na uzao wa shetani na uzao wa mwanadamu.
Ndio.
Na kosa lilipogundulika, Mungu akasema naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Ndio.
Alafu akasema uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani, na uzao wa huyo shetani utamponda kisigino ambacho kiko mguuni, ambako ndio unyayo.
Shetani, ndio. Nyoka, kisigino. Ndio.
Sasa mguu ni kitu ambacho kinatusimamisha, ni kusudi. Sasa huwa wanachukua nyayo, wanazichukua kwa maana kadha wa kadha. Kwa mfano, wanataka kufunga hatua za mtu.
Okay.
Wanapotaka kufunga hatua za mtu, maendeleo ya mtu, yaani wanaangalia unaenda wapi.
Unamaanisha maendeleo. Ndio. Ndio.
Sasa wanataka kukuzuia. Kwa hiyo wanachukua nyayo. Nyayo kwa maana utakapo kanyaga. Na before niendelee niseme mtu atuvumilie tu tunapojibu swali kwa kulifafanua hivi, inawezekana ni moja lakini tunasaidia watu wengi
Ndio. Watu wengi.
Na majibu mengi yanatoka kwenye swali hilo moja.
kwenye hilo moja. Kwa hiyo nyayo inapochukuliwa kuna vitu vingi vinaweza kufanywa. Kwa mfano, ikachukuliwa mchanga wa nyayo alokanyaga mtu ikaenda kukaangwa
Mchanga unaokangwa.
ndio jikoni kabisa.
Okay.
Wanaweza wakatumia chumvi ya mawe wakachanganya na huo mchanga ukakaangwa. Ile chumvi ukiweka jikoni huwa ina tabia inafanya pa pa pa. Sasa wanazungumza vitu kupitia hiyo chumvi. Kumbuka last time nilisema ulimwengu wa roho mlango wake wa kuingilia ni madhabahu. Sasa ili jambo lazima liwe process kwa madhabahu, kwamba kuna madhabahu fulani imeachilia hiyo nguvu, na hiyo madhabahu lazima iwe imeshibishwa, imepewa sadaka. Kwa hiyo wanapochukua hizi nyayo sasa wanaamua wanaloga uchawi gani. Kama wakishakaanga wanataka wafanye nini? Kuna watu unaona maisha yake yamekuwa kama moto, yani kila siku kama anaungua, yani maisha yake ni shida tu. Ni kwa sababu pengine walichukua nyayo. Kila anachoanza, kila anachoanza mpaka anakata tamaa. Lakini kuna wakati wanachukua nyayo, wakishachukua zile nyayo wanachukua wanaenda zao baharini au sehemu kwenye jangwa, kwenye upepo mkali. Alafu kwa kuwa waliteka vumbi linapulizwa hivi.
Afu wanaambia sambaa kusikojulikana.
Mhm.
Ndo unakuta mtu anapeperushwa anaenda kusikojulikana.
Mm. Mm.
Hiyo huwa wanatumia nyayo, lakini pia wanaweza wakachukua hiyo nyayo, lile vumbi likaenda kuandikwa jina lako kwenye tarasimu.
Mm. Tarasimu ni nini?
Ni.
Wow. Maandishi fulani ya lugha ya Kiarabu,
Okay.
Mm.
lakini yako ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Mhm.
Mm.
Kuna aina ya uganga ambao mimi naita uganga, wote ni uchawi,
Mm.
Mm.
unaitwa falaki. Uganga wa kitabu ule. Sasa wanachofanya, kuna kitu kinaitwa zafarani nyekundu nyekundu fulani hivi ya kucholea.
Mm.
Kwa hiyo inachukuliwa karatasi nyeupe, lakini kuna nia mtu ya ndani ametengeneza afanye, anafanya nini. Kwa hiyo wanaandika, wanachukua. Sasa huyu mtu tunataka akili zake zipepepepe, ziumbe yumbe, asambaye, asiwe na kikao maalum.
Mm.
Maalum.
Sasa wanachofanya, wakishaandika na lile vumbi lililochanganywa na zafarani, inaenda kutafutwa. Mtu anaambiwa nenda pengine baharini, kisiwani kule kuna kuwa na miti ile.
Mm.
Ambia nenda, hakikisha unapanda kule juu, funga. Inafungwa juu kabisa. Wakifunga juu kabisa, ile huwa inapepea. Ndivyo huyo mtu anavyopepea. Hivyo.
Sasa pasa nikuulize, nyayo kama nimevaa viatu mtu akizichukua zinaweza kufanya kazi au lazima niwe miguu peku?
Bila shaka. Hivyo hivyo ukiwa
Mradi tu ni kwamba wewe ndio ulitia maguu hapo.
Madhali mimi nimekanyaga tu hapo, hata kama
wewe tu
Mm.
nimevaa na viatu.
uliweka mguu.
Aha. Inawasaidia nini sasa wao?
Hao wanaofunga wao si wana shida na wewe,
Eh.
Mm.
Mhm.
wana shida ya kushughulikia labda hatima yako.
Mm.
Kwa hiyo wanapofunga, kuna uchawi unaitwa kuloga kwa kupiga mafundo. Kwa hiyo unaweza akachukua tu akaufunga kwenye kaniki nyeusi kwamba njia yako iwe giza.
Mm.
Mm.
Wanafunga, anaenda kuweka mahali kama kwenye kopo, anaweka uvunguni kwake,
Mm.
Mm.
basi yeye anafurahia tu, anakuona.
Mm.
Unavyohangaika anafurahi.
Ukiteseka ndio ya.
Sasa mfano huyu alifanya hivyo akafa. Mimi nimehangaika lakini nikapata neema ya kusikia habari za Yesu, nikaamua kuenda na nikafanyia maombi.
Mm.
Nafunguliwa ama inakuwaje? Na huyo mtu kashanifungia kwenye kopo,
Biblia
Mm. Na hayupo.
kanifunga kwenye kaniki, kafunga mafundo yake vizuri sana, kafunga kwenye kopo, kaficha alikoficha, akafa
Mm.
bila mtu yote kujua. Mimi nikakaa nikapata neema ya wokovu, inakuwaje?
Yohana 1 mstari wa 12 unasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa
Mhm. Ndio.
Mm.
kufanyika wana wa Mungu.
Kufanyika kwa wana wa Mungu. Ndio.
Mm.
Ina maana spiritually mtu akimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi anahamishwa kutoka kwenye uzao fulani
Mm. Mhm. Ufalme wa giza.
Mm.
Mm.
kuletwa kwenye uzao mwingine.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Sasa ukitoka Kenya ukachukua uraia wa Tanzania, inabidi sheria za Tanzania zianze kushughulika na maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa umepata neema ya wokovu,
Nimependa hiyo.
Mm. Mm.
Mhm.
neema ya wokovu,
Ndio.
Mm.
ukipata neema ya wokovu sasa hizo sheria za ufalme wa Mungu
Yeah. Wa Mungu ya.
Yeah.
zinaanza kushughulika
Na wewe.
Mhm, na
na maisha yako.
Mm.
maisha yangu.
Na Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Kabisa, ya kale yote yamepita.
Mm. Mm.
Yanapita,
Yanakuwa mapya.
Wow.
Mm.
yanakuwa mapya.
Okay, sawa, tupate swali jingine. Maana hapo tunaweza tukapata maswali mengi sana.
Mm.
Afu tukawanyima
Sana. Mm.
Wengine
wasikilizaji.
Yeah, tukanyima fursa.
Tukajikuta tunauliza maswali sisi wenyewe tu.
Mm. Haya, kupitia 0656 333 177 nina simu hapa kwenye laini ya simu.
Ndio. Ndio.
Halo.
Halo.
Ndio, habari.
Salama, unaongea na Ezekieli, niko Machame.
Ndio, Ezekiel kutoka Machame, karibu.
Nilishampigia Pastor Emmanuel.
Ndio.
Nikamuelekeza kuna namna huwa nikilala
Mm.
kama maana unaweza ukapita sehemu labda nywele zikasisimka, ni hali tu huwa inatokea kama kawaida.
Mm.
Lakini sasa mimi mara kadhaa nikilala huwa yani mwili mzima unasisimka, mwili mzima. Sasa sielewi shida ni nini.
Mm.
Mhm.
Na huwa nikiamka huwa najaribu kumuomba Mungu kidogo, ile hali inatulia, haijirudii tena, na nalala vizuri tu hadi asubuhi.
Ndio. Sawa sawa. Ezekiel ameuliza swali kutokea Machame.
namshukuru Ezekiel kwa swali lake na wacha nimjibu vizuri kabisa.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwanza kupita sehemu kusisimkwa na nywele sio hali ya kawaida kama yeye anavyosema.
Mm.
Hapana.
Mm.
Ukipita sehemu ukasikia nywele zinasisimka katika hali ya utofauti, ina maana hiyo sehemu kuna shida.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho, kuna anga la wenyewe umevamia hapo.
Mm. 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 Mm.
Na ukiona nywele maana yake kama nywele zinasisimka maana yake wako kwa juu ni kwenye anga sasa.
Mm.
Si dunia hiyo ina pachi tatu.
Mm.
Ina anga, nchi na bahari kwa maana ya makusanyiko ya maji.
Mm.
Sasa swala la kusisimkwa mwili, niliwahi kumuuliza swali kwamba kwa nini unahisi kwa nini unasisimkwa mwili? Yaani kinatokea nini
Mm.
Nini mpaka unasisimka?
Mm. Mpaka unasisimka ndio.
mpaka unasisimka mwili?
Mm.
Ndio.
Unajua, tusishughulikie matokeo ya tatizo,
Kabla tujue
Kabla hujajua
tushughulikie vyanzo
chanzo.
chanzo.
vya tatizo.
Mm.
Kwa nini anasisimkwa? Mwingine kuna uchawi wa washawasha.
Okay.
Kuna uchawi wa washawasha ama wadudu tu ambao inafika wakati wanakusumbua, unasisimkwa mwili.
Mwili.
Mm.
Kuna wakati kama hujatupiwa huo uchawi wa washawasha au wadudu wa kusisimka, kuna wakati wewe mwenyewe tu unakuwa una feeling zako ambazo zinakupeleka kila wakati fulani unasisimkwa.
Mm.
Mimi sijui wanaosikiliza ni wakubwa tu ama na watoto.
Kuna watoto pia.
Kuna vitu sitaki niviguse na sitaki niseme Ezekiel anavifanya.
Mm.
Lakini kuna kitu amekisema Ezekiel mwisho, anasema huwa anajaribu kumuomba Mungu.
Mm.
Kati ya vitu Ezekiel usifanye ni kujaribu kumuomba Mungu.
Mm.
Usijaribu.
Mm.
Jaribio lolote ni failure.
Mm.
Jaribio lolote ni kushindwa.
Mm.
Nisaidie kitu kidogo alafu tuliache hili swali.
Ndiyo.
Mm.
Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inasema kila jambo lina majira yake
Nina wakati, majira
Mm.
na wakati kwa kusudi chini ya
Mm.
chini ya
mbingu.
Ndio.
mbingu.
Mm.
Anashuka hapo anasema wakati wa kuua, wakati wa vita.
Wakulia, kucheka.
Sasa
Mm. Kupanda, kuvuna. Mm.
Sasa mimi nimepata maswali mengi kwa kweli. Watu wengi wanaonekana hawayajui majira ya kwao.
Mm.
Ndio unasikia mtu anakuambia nang'ang'ana, naomba, napita huku naomba, lakini hajui anaomba nini.
Mm.
Ishu ya vita vya kiroho ni zaidi ya kuomba, kwa sababu ni vita vya kiroho.
Mm.
Sasa unapoingia kwenye ulimwengu wa vita, sio ulimwengu wa kilio, kwa sababu hakuna amani kwa wabaya. Kwa hiyo huyu mtu anayesisimkwa na mwingine mwenye hali kama hiyo, ni rahisi tu saa yoyote Ezekieli na mwingine ukisisimkwa, inuka, nenda bafuni, weka maji, alafu sema kwa jina la Yesu, Mungu nakuomba maji haya yageuke kuwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Mm.
Alafu koga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina kawaida inaondoa kila changamoto.
Kila changamoto.
Mm.
Iondoe, halitarudi tena hilo tatizo.
Amen.
Amen.
Likirudi sio la giza, ni la feeling zako binafsi.
Itakuwa na changamoto nyingine.
Mm.
Nimependa hiyo koga ya Kiswahili ya Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Huko hawezi kusema ukoge.
Mm. Kukoga.
Kwa unaoga damu ya Yesu, shida imekwisha.
Mm.
Imeisha hiyo.
Mm.
Ila sasa lazima maisha yake pia yawe sawa.
Ndio.
Ndio maana nilisema feeling zake aziangalie.
Yeah. Maisha yawe sawa.
Mm.
Yeah.
Sawa, ngoja tutoe nafasi kwa simu pia kupitia 0656 333 177 kwenye laini ya simu.
Amina. Amina.
Halo, ndio habari.
Halo.
Halo, kwenye laini ya simu. Haya, naona simu yake imeleta changamoto kidogo kupitia 0656 333 177 kwenye laini ya simu. Halo,
Shalom, shalom.
Shalom, karibu sana. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Patrick Mrono hapa kutoka Kilimanjaro Kibosho Road.
Karibu sana Patrick kutoka Kibosho Road.
Mimi hapa namshukuru Mungu kwa siku ya leo, ameniwezesha nimeweza kuamka ingali usiku huwa nalala nashtuka ile saa 9.
Mm.
Jua tatizo nini, ila namuomba Mungu sana sana.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika saa 9 ndio unaamka, na nini kinatokea? Yaani baada ya kuamka. Na unahisi nini kinakuamsha?
Yaani huwa saa 9 nashtuka tu pap, sielewi tatizo ni nini. Hapo hapo naingia kumuomba Mungu, namuomba Mungu. Naona tatizo linaisha, nalala tena. Mungu anasaidia.
Okay. Haya, sawa Patrick, subiria tu majibu yako hapo kutoka kwa mchungaji. Karibu sana Pastor.
Sawa, nashukuru. Anasema anaamka kila saa
Saa
Saa 9
9.
9.
usiku.
Lakini nimemfuatilia huku mwisho anasema naomba naomba tatizo linaniisha.
Nashtuka.
Kwa hiyo kwake imekuwa ni tatizo.
Ni tatizo.
Unajua si tuna hizi kalenda hizi na tuna haya masaa na tuna dakika. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna kalenda, masaa na dakika hupangwa kwa tukio maalum sana kabisa. Sasa inawezekana huyu mtu, huu ulimwengu wa roho tuna ugawa kwenye makundi mawili, sio ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru.
Nuru.
Acha huyu leo nimuongelee moja kwa moja, nimuongelee moja kwa moja. Huyu Mungu anamuinsisti kufanya kitu
Ndio.
kwa ajili ya maisha yake, na Mungu anamuhitaji huyu bwana, lakini huyu bwana hajajua.
Ndio. Ndio. Hajajua bado. Ndio. Hata mimi nimesikia hiyo.
Ujana unamtesa. Rafiki yangu, usisubiri kupigwa mitama kama Paulo.
Katafunua.
Katafunwa na baba.
Subi katafunua.
Mungu akikuhitaji, kwa sababu ukiniambia saa 9 unaamka ndo unaomba, saa 9 ni muda gani?
Ndio.
Saa 9 inakaribia alfajiri. Kwa hiyo muda ambao ungetakiwa kuomba pengine ni kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ile urelax zako uendelee na maisha yako. Sasa kwa kuwa unalala na Mungu, kuna watu huwa anawainsist vitu kwa lazima. Sasa huyu hapa namuongelea yeye, yani hapa situmii experience ya kwangu, ninamjibu yeye live. Mungu anakutafuta na anakuhitaji.
Kabisa.
Sasa chagua, ama unamtumikia ama lije zaidi ya hilo, kwa sababu itakuja shida nyingine, hautalala rafiki yangu. Na kuhurumia, kwa sababu Mungu anakupenda, anakupa ishara hiyo. Mtumikie Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Tuende swali nyingine, Rose.
Sawa, kupitia 0656333177 tunatoa tena nafasi kwenye simu, alafu tutapitia na ujumbe kwenye line ya simu. Hello. Kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello.
Kia.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali ili tuweze kuelewana.
Okay. Naitwa Rehema.
Rehema, punguza sauti ya redio tafadhali.
Okay. Ninaitwa MC Rehema Kilango. Hello.
Ndio, karibu.
Namsalimia sana Pastor hapo Elizabeth.
Amina.
Ninamsalimia pia na Pastor Chombo.
Ndio.
Amina.
Pastor Elizabeth ananijua vizuri sana. Nilifiwa na mume wangu 2010. Kama Waislamu huwa tunakaa eda miezi 4 na siku 10. Lakini kwenye 40 mnakwenda kama ni kijijini kazi kwa mnaenda kule kwenye makaburi, then mnaisoma 40. Tulivyofika ile siku tulikuta kaburi limetitia kama vile hakuna kitu ambacho kilichozikwa. Sasa wiki iliyopita wakati Pastor Chombo anazungumzia swala la kutitia kwa makaburi, niliumia sana. Yaani niliumia na nikajifunza vitu vingi. Alafu kuna jambo lingine ambalo huwa mimi pia linanitokea. Let's say nikilala usiku nikimuota mtu, asubuhi nitamuona. Nikiwaza mtu anaenda kinyume na mimi, haitachukua hata wiki 2, litatokea jambo ambalo litamhusu yule mtu.
Ndio.
Na Mambo ni mengi, labda siku nyingine nitaweza tena kupiga simu niwapishe na wengine wazungumze.
Okay.
Okay.
Sawa, asante sana.
Asante.
Asante Rehema, ndio.
Ndio, sasa Rehema anasema kutokana na statement za ulizozungumza wiki iliyopita, mume wake ndio hivyo. Kwa hiyo maana inawezekana possibility kubwa.
Mungu akasema kwa kulingana na kiburi cha mwanadamu akapunguza miaka hadi ikafika 70.
70,
Ikiongezeka ongezeka hapo kidogo unaweza ukapata bonus mpaka 75, 80, sio
75.
80.
mbaya. Kwa hiyo kwanza mtu akifa ama akilala kwenye miaka 70 na kuendelea, hata hiyo spiritual postmortem usifanye. Chini ya hapo maswali.
Maswali.
Swali.
Alafu sasa kama yeye kutitia sasa.
Sasa ishu ya kaburi kutitia, unajiuliza kwa nini limetitia? Yaani nini na mlifukia vizuri mpaka wanaweka tuta juu, maana yake kule chini kumejaa, hakuna nafasi ya kuingia udongo,
Na kama vile hakuna kaburi. Ndio. Ndio.
Udongo.
linawekwa tuta juu. Kwa nini kutitie? Ni lazima kuna ishu imefanyika hapo kaburini, ama wamtoe huyo mtu usiku. Na kama kaburi limetitia, maana yake kuna watu mnaenda kumzika mtu mzima mzima na mnamzika akiwa mzima. Sasa kwa sababu mmemzika akiwa mzima, hawawezi kukaa naye sana, watamkosa wamuue.
Watamtoa.
Sasa si pumzi. Kwa hiyo watakachofanya watamtoa siku hiyo hiyo.
Hewa.
Mapema kabisa.
Siku hiyo hiyo watamtoa. Na wao wakimtoa, usifikiri wanafukua, wana namna yao wanafanya.
Ile ndo dalili kubwa ndio ya kutitia kaburi.
Sasa si kitu kimeshatolewa kule. Kwa hiyo sasa huwezi kukuta vile vile.
Kuna nafasi.
Unaweza ukashangaa ukakuta mmezika leo, mwezi mmoja kaangalie kuna bustani ya mboga kaburini na mashada yote ya maua mlioweka.
Mpaka kaburini.
Kwa hiyo
Sasa mchicha umetoka wapi?
ishara ya moyo kuumia, unaposikia jambo la kimungu, moyo ukiumia, maana yake kuna sauti inasema ndani yako kwamba mbona hili, unajua kuna kitu unakuwa ukijui, lakini ukikijua kikiwa ni cha kwako, ghafla unasikia ni yeye ameumia, lakini wewe ukuumia.
Hapana.
Na kuna mwingine amefiwa na mume wake kama yeye, lakini hakuumia, lakini why yeye ameumia? Maana yake kuna sense ya kitu fulani hapo. Kwa hiyo sasa mimi nimwambie tu afanye kitu. Sijui kama hata anajua kuomba huyu mtu wa Mungu, maana nimesikia habari ya Uislamu kidogo. Sasa hichi kitu nitachomuelekeza sijui kama kitamsaidia. Okay, kitakusaidia wewe mwingine. Isaya nafikiri sura ya 43 mstari wa 26, Mungu anakaribisha watu wakahojiane naye.
Njoni tujane.
Waeleze mambo yao wapate haki zao
Pata haki yao.
Haki zao.
zinazostahili. So kama unaona ishu kama hiyo huielewi elewi, sogea mbele za Mungu kwa kuhojiana, sio kumuomba.
Kwa kuhoji.
But usikaribie mbele za Mungu kuhojiana naye kama hujui sheria za kwake.
Lugha.
Lugha.
Yaani kwa mfano mimi ukiniambia nihojiane na Mungu naenda. Baba, nimekaa tu, sio hata napambana, nimekaa mahali kwenye utulivu na Mungu. Umesema tuhojiane, na mimi nashukuru nimekuja tuhojiane. Sasa nina jambo langu. Hivi Pastor Elizabeth ni vipi? Mbona sikia wanasema Freemason ni vipi? Sasa mahoji, si unaona hapa tunaongea, wanatuhoji na sisi tunawajibu.
Hebu ndio.
Sasa watu wengi wakienda kwenye hatua hiyo huwa hawampi nafasi Mungu azungumze wamsikie.
Mungu azungumze. Ndio.
Sasa unampaje nafasi? Ukae kimya? Hapana. Mungu huwa anapenda sifa. Ukimhoji swali, sifu, muabudu. Ukiona jibu haliji, ndipo sheria zianze.
Ndio.
Baba, si ulisema sikio lako sio zito shingo?
Umesema. Hata usisikie.
Mbona nakuhoji hatuelewani hapa?
Hatuelewani hapa.
Mbona tuelewani hapa?
Na wala hujanisikia.
Ama unanipotezea.
Au
Alafu unatulia unaenda kumsifu.
Mimi najua unaweza. Mimi najua.
Unajua nilipata ushuhuda mmoja nikacheka. Dada mmoja alichukua kioo tu akaweka. Akaweka hicho kioo Alikuwa na jambo lake limeshindikana, alafu kitu hicho hicho kamuelekeza mwenzake kafanikiwa chap.
Kifanikiwe.
Yeye kashindwa, akachukua kioo, akakaa kwenye kiti chake vizuri, kajifungia mlango, akamwambia Mungu, nimekumbuka. Nimesikia wewe unafanana na sisi. Kumbe Mungu, wow, ni mzuri hivi. Akaanza kumsifu Mungu, nilikuwa sijakuona. Hebu niambie basi Mungu, imekuwaje? Lile jambo alikuwa analiombea kitambo, anaendelea akasikia message kwenye simu, pap pap. Ile message kuangalia inajibu la jambo lake.
Jibu. Amina.
Anakwambia alirukaruka akarudi
Amen.
Kama mtoto.
kwenye kioo akasema, Mungu kumbe unatakaga hivi.
Si ungesema siku nyingi.
Kwa watu wengi hawajui kumuhoji Mungu.
Sasa anasema pati ya pili kwamba akilala akiota kitu kesho yake asubuhi, akimwota mtu kesho yake asubuhi anamuona, ama akiota akiona kama kuna mtu kuna jambo baya anafanya kweli, baada ya muda kile jambo yule mtu linatokea au vipi.
Mtu anamuona. Imekuwa nimethirika kwa ile mtu ndio.
Hiyo inakuwa na hiyo mara nyingi watu wengi wamekuwa ikipata kwamba baba nimeota msiba, nimeota kuna msiba, and then akiamka asubuhi anaambia hakuna mtu fulani amefariki. Ya hiyo unaielezaje kama mtu hajaokoka? Unajua Mungu anazungumza kwenye ndoto, anazungumza kwa sauti ya ndani, anazungumza kupitia neno lake, anazungumza kupitia sauti ya wazi, anazungumza kupitia watumishi wake.
Mtoto.
Sasa nataka kuzungumza hii kama mtu hajaokoka na amekuwa kila kama hivi sasa, Rehema anasema akilala akimwota mtu kesho yake anamuona asubuhi, ama akiona kuna vitu kwenye ndoto vinatokea. Hiyo pastor anaizungumziaje?
Mama yangu mzazi yeye alikuwa anaweza mmekaa hapa alafu ghafla akakwambia wachawi hawa wanapita.
Wow. Okay.
Hakuwa ameokoka, ni Muislamu, lakini ana roho
Ya utambuzi ama ya kuona, jicho la kuona.
ya utambuzi, jicho hilo. Unajua kwenye Biblia mahali fulani wamesema malaika ni roho watumikao.
Ndio.
Ndio.
Sasa wapo wanaotumika kwa Mungu Jehova na wanaotumika ufalme wa giza.
Ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Yeah.
Kwa hiyo mtu hajaokoka, hatuwezi kusema ana roho wa Mungu ambaye anamuonyesha vitu. Lakini kuna ufalme wa giza una vitu vyake. Na ni malaika wale, ni waovu tu, lakini wana uwezo ule ule. Kwa hiyo mtu anakuwa anaviona vitu. Na watu kama hawa mara nyingi, unajua nimechunguza waganga wengi ni watu ambao Mungu alitaka wamtumikie, shetani akawavuta kwake.
Ndio. Akawachukua, ndio.
Akawawahi.
Asilimia kubwa ya waganga wengi.
Ndio.
Sasa mtu ukimuona wa namna hii ana kitu kikubwa cha kimungu ndani, lakini yeye bado hajakitambua.
Cha kimungu, ndio. Hajaelewa.
Mpendwa rafiki yangu, haijalishi una dini gani, una dhehebu gani, hivyo vyote vitapita.
Rehema.
Mungu atabaki. Kama Mungu anakupa nafasi ya umtumikie, basi ni vyema ukaitumia hiyo fursa, ukaitumia hiyo opportunity. Lakini ukiachana na dini, kuna fursa kubwa kwamba eti mtu mmoja akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, yani akaamua kutubu dhambi, anafanikiwa kuingia kwenye kitabu cha historia waliomshawishi Mungu na mbingu yake kufanya furaha mbinguni.
Cha historia. Ndio, shangwe.
Ni kichaa tu angefurahia kupoteza hiyo fursa.
Umeona sasa?
Kwa hiyo huyu ndugu aliyetuuliza hili swali na mwingine mwenye shida kama hiyo na hayuko kwenye ufalme huu wa Yesu.
Mungu.
Yesu mimi huwa kwenye Yesu huwa anasema tu live live. Sasa huyu anachotakiwa kutafuta watu wamsaidie, asiwaze dini, atafute watu wenye Mungu wa kweli.
Ndio.
Kuna Mungu wa uongo na Mungu wa
Wa kweli.
Ukweli.
kweli. Na katika hili nisikwambie tu uende kwa nani, tafuta watumishi wa Yesu Kristo, watakusaidia uende. Hata mimi nilikuwa Muislamu na hizo hali nilikuwa naziona zinanitokea hivyo hivyo, alafu nikawa nashangaa, namwambia mama, nikiota kitu fulani kinanitokea. Sasa cheki, hata nilipookoka naweza nikawa nimekaa kanisani wiki nzima, nikawa nipo nasemeshwa ujumbe fulani, naona yani namuona kabisa baba atakuja anahubiri hiki yale mahubiri, na akija kama ni Jumapili au Jumatano anapita humo humo,
Yale yale. Mule mule ulikuwa umesikizishwa.
Umo.
unaona kile kile. Kumbe Mungu alikuwa ananihitaji, alafu adui naye anataka kunitumia.
Anataka kutumia kile kitu. Na kweli pastor, unachosema nilichonoti kwamba kwa muda nimefahamu hichi kwamba mara nyingi wale ambao wanaona vitu kama hujaokoka, unaona vitu ama una macho ya kuona vitu, unaota ndoto zinatokea, ukizungumza jambo linafanyika, ama wale waganga ambao wengine anaponya, anaweza kaponya kutumia miti, si ufanyaje. Those guys wakiokoka Yani ile neema inaongezwa maradufu.
Yeah.
Kabisa.
Unakuta kuna mwingine yani ameokoka, sio muombaji sana, lakini akikokea mkono umepona.
Mm.
Imeisha.
Kabisa.
Yani ipo tu automatically anakuwa tunasema na healing hands, healing hands.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwamba na mikono ya uponyaji tu.
Ya uponyaji ndio. Mm.
Na hii sengine inapanda mpaka sengine kwenye baadhi ya koo. Kuna koo ambazo watu wote wana neema hii ya kuponya.
Mm.
Alafu kuna baadhi ya koo wana neema tu ya kuona. Na kuna baadhi ya koo wakizungumza vitu vinafanyika.
Ndio.
Nafanyika.
Mm.
Sasa mara nyingi shetani hafanyi kazi na watu ambao hawana uwezo. Anatafuta potential people ambao anaweza akawatumia katika ufalme wake na wakamletea matokeo chanya.
Ndio. Mm. Ndio.
Na mara nyingi anaangalia watu ambao tayari wako gifted na Mungu.
Mm. Mm.
Ndio then hao wanafanyaje? Atumii mtu ambaye hana chochote.
Achukui zezeta.
Yeah.
Atumie ovyo ovyo.
Mm.
Sasa kwa mara nyingi sana watu wanashinda sasa, naona vitu vinafanyika nachukua poa. Naona, lakini kama akiamua akiokoka na Roho Mtakatifu akaa juu yake, huyu mtu unakuta anafanya wonders. Unakuta sio muombaji sana lakini anaona vitu.
Kidogo.
Anaona vitu, anaona vitu, ni Mungu anavulia vitu ajabu sana. Kwa hiyo Mungu anapangwa na wewe na ana kusudi na wewe. Sio watu wote ambao wana neema hiyo, ambao sisi sasa niite neema, kama uko umeokoka tuseme neema, kama hajaokoka tuseme ni gift ama ni nini sijui.
Ni zawadi, ni zawadi.
Ni zawadi ambayo Mungu ameachilia kwako, lakini ukiokoka unaweza kuwa mtumishi mkubwa sana na Mungu akakutumia katika vitu vingi sana sana sana.
Alafu huyo ana kipawa, ni MC.
Ndiye ni MC. Anaongea vizuri tunasikia. Ni MC afu ni mrembo pia.
Mm.
Wow.
Ni dada mzuri sana.
Alafu mume wake amekufa.
Ndio amesema hivyo kama amekufa miaka 10 na kitu iliyopita.
Mm.
Sasa sijajua kama bado yuko mama tu ama ameolewa. Sijai kumuuliza, lakini
Ni Mchaga.
sijai kuuliza hata kabila lake.
Maana kuna shida pastor, inaweza ikawa nje ya swali lolote tuloulizwa,
Mm.
Ndio.
lakini kuna shida huku Uchagani, mwanamke akiolewa akifiwa haruhusiwi kuolewa tena, na anajua akiolewa tena atafukuzwa katika mji aliojenga na mume wake.
Mume.
Hiyo shida inawafanya wengi wanakuwa kwenye uzinzi, kwa sababu una miaka 30, 40, 50, huwezi kunidanganya mimi ni mtu mzima na
Mume amefariki. Nitaka.
Mm.
familia, najua nakula, nafanyaje.
Mm.
Kwa hiyo kama hujaolewa tena na mume wako alienda, hii ama unataka MC ama hutaki, neema ya Mungu ije kwako na uolewe tena, lakini wokovu kwanza.
Amen.
Amen.
Amekusikia.
Amina.
Tupate swali nyingine Rosie.
Ndiyo, anasema shalom hapo studio.
Shalom, shalom.
Mimi ningependa kuuliza, mara nyingi huwa naota ndoto nipo shule ya msingi, mara shule ya sekondari, na nilishamalizaga miaka mingi.
Ndio.
Halafu nikienda ibadani huwa nakuwa kama mtu mwenye uchungu. Natamani kulia sana kwa sauti, lakini huwa najizuia. Nisaidieni wapendwa. Mama Justin kutoka Arusha.
Huyu ana maisha magumu kwanza sana kabisa.
Ana?
Maisha yake ni magumu sana.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Hii hata sio roho ananiambia,
Mm.
Sura Bwana asema.
ndoto yake yenyewe inajitosheleza.
Mm.
Ya kuota shule ya msingi.
Kuota huko shule ya msingi na ulimaliza shule, maana yake ni roho ya kukuvuta nyuma.
Mm.
Unawafahamu kaa?
Ndio.
Wewe si wa kwetu kule.
Ndio.
Mm.
Kaa wana nguvu sana.
Mm.
Ukiwachukua hata 100 ukaweka kwenye sufuria ukafunika, kama wangekuwa wanapeana ushirikiano
Mm. Mm.
Wangetoka.
wangetoka wote, lakini mmoja akienda,
Wanamvuta.
sasa hii inakuwa ni roho ya kifamilia.
Mm.
Kunakuwa na watu kwenye familia kazi yao kuvuta wengine,
Vuta watu.
Watu. Mm.
na wanaangalia, wanaona huyu, ule wivu wa kifamilia kwamba mbona huyu ni mdogo, mbona huyu, mbona haiwezekani. Kwa hiyo wanamvuta. Na hizi sio kitu kipya. Ukumbuke ni baba yake na huyu binti aitwaye Raheli, yule alitaka kuolewa na Yakobo, ndiye
Mm. Mm.
Ndio.
aliyemvuta asiolewe kabla kwa
Lea hajaolewa.
sababu Lea hajaolewa.
Dada yake hajaolewa.
Mm.
Sasa huo ni wivu, unakuaga wivu wa kifamilia.
Mm.
Lazima hii issue ni ya ndani ya kifamilia na inakuaga ni madhabahu.
Mm.
Okay.
Mm.
Inavuta, wanaona huyu, yani wamesema kwenye familia hii hatakiwi mtu afike hapa.
Wasifike kufika hapa.
Hapa. Mm.
Wameweka mipaka.
Mipaka kwenye elimu, kwenye fedha, kwenye
Mm.
Kwenye elimu wameweka mipaka.
mafanikio.
Sasa wakiona huyu anaenda hivi, wanamrudisha nyuma. Sasa taarifa inakuja kwenye ndoto kwamba wewe unachotakiwa kupambana nacho ni hilo ya kuvutwa chini, kwa
Umerudi shule ya msingi.
Mm.
sababu kila unaloanza wewe haliendi.
Mm.
Okay.
Mi siko hapa kuombea watu, nitakuombea kisirisiri nyumbani, tuna maswali mengi.
Mm.
Lakini Mungu akusaidie.
Sisi kama kawaida tutatoa namba. Nataka msaada utafuta.
Yeah. Sawa, anasema natamani kuonana na mtumishi wa Mungu uso kwa uso, maana hata nikiongea kwenye simu hapa haitoshi.
Amina.
Mwanaisha Kabelwa. Haya, Mwanaisha atatoa mawasiliano baadaye.
Okay, tutatafuta namba za simu baadaye. Mhm.
Anasema bibi yangu mimi, yeye sasa huyu ni mganga, lakini anasema bibi yangu mimi ni mganga, lakini anampenda Yesu na anatibu watu kwa kutumia mitishamba na wanapona.
Mm. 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 Mganga anampenda Yesu, anatibu kwa miti shamba na watu wanapona.
Afa anampenda Yesu, anatibu kwa mitishamba na watu wanapona.
Pastor, unaelezaje?
Wakati nimeokoka mchanga mchanga hivi, mganga mmoja akaniambia, usisikiliza wewe una nyota sana ya utumishi.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
Mm.
unatakiwa wenzako wanakujaga hapa, naongezea power, wanaenda kutumika. Sasa mganga kumpenda Yesu, unajua kupenda mtu na kufanya mapenzi yake ni vitu viwili tofauti.
Mm. Vitu tofauti.
Swala la mitishamba kuponya, kwamba mganga anaponya, wote tunafahamu.
Mhm. Mm.
Waganga huwa wanasaidia watu.
Mhm.
Lakini hata hizi sadaka tunazotoa, leo nilijifunza kitu kipya, kumbe kazi ya sadaka ni kuchukua.
Mhm.
Sasa sadaka unatoa wapi?
Mhm.
Unasikia wanasema sacrifice, sacrifice.
Mm.
Kama ukienda kutoa kwenye madhabahu ya Jehova, itaimarisha madhabahu ya Jehova.
Mm.
Ukitoa madhabahu ya giza, itaimarisha kule.
Madhabahu ya giza.
Na unaona watu wanaenda kwa waganga na wanafanikiwa, wanakuwa na mali.
Mm. Mm.
Shida iliyopo, utapata mali zenye masharti.
Mm.
Na huyu mganga anaponya kwa masharti.
Mm.
Kwa masharti.
Mm.
Kwa nini anaponya
Mhm.
Mm.
wakati hafanyi mambo ya Yesu, sio ya Yesu?
Mm.
Ndio swali. Magonjwa yote na shida shida zote unazoziona ni shetani ndio anaziachilia.
Anazileta ndio.
Mm.
Sasa labda hili nilisaidie kwa upana kidogo, hata
Mm.
Mm.
Ndiyo.
nikila dakika 3 mtanisaidia.
Sio mbaya. Mm.
Mganga, mchawi, sijui msoma nyota, mpiga ramli, au ndo tuwaweke kwenye kundi, tuseme wizara ya mambo ya ndani. Yaani natoa mfano wizara ya mambo ya ndani. Kuna jeshi la polisi,
Ya polisi.
Mm, ndiyo. Mm.
kuna jeshi la magereza,
Mm.
Mm.
hivyo vimegawika hivyo. Lakini ni wizara moja, wanasiri
Ndio. Moja.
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 Mm.
Sasa waganga wamewekwa katika kitengo cha kutegua
Mm.
Mm.
ama kuagua yale magonjwa.
Mm.
Mm.
Hawa wachawi wamewekwa katika kitengo cha kusababisha hayo magonjwa.
Shambulia.
Unaona?
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kikao hawa watu wanakutana pamoja, wanajadili pamoja, tukamshambulie Manka.
Mm. Fulani. Mm.
Kwa hiyo Manka akishambuliwa Rombo,
Mm.
Mm.
akenda kwa mganga Manyara,
Mm.
Mm.
ni watoto wa bosi
Mmoja.
Moja.
mmoja. Kwa hiyo mganga wa Manyara anajua Manka alishambuliwa Rombo na nani saa ngapi.
Wacha.
Mm.
Kwa hiyo wanachofanya tu wanaondoa ile pap, ulishapeleka wanachotaka.
Kitaka. Mm.
Sasa hawaondoi direct, wanaondoa ili ujione uko huru, baadaye wanakuja wanakukamata
Mm.
Tena.
tena, unaenda tena, umekuwa mtumwa wao.
Tena.
Kwa hiyo bibi anachokifanya, anafanya kabisa kwa uhakika, kwa sababu wao ndio wanao process vitu vyote.
Vyote. Mm.
Mm. Kwa ni ngumu kusema kwamba anampenda Yesu na huku anafanya
So, mm. Mm.
Anampenda Yesu
uganga mitishamba, ni changamoto.
Mm.
lakini hatendi ya Yesu. Hiyo ndio shida.
Mm. Mm.
Mwambie bibi aokoke, Mungu atamtumia kwenye
Kabisa.
Yeah.
viwango vikubwa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Sawa.
Ndio.
Haya, anasema shalom watumishi wa Mungu, naomba pasta nipe ushauri. Mimi nimeokoka, lakini adui anasema akinitukana huwa simjibu. Mungu kanifundisha kunyamaza, ila moyo huwa unaumia sana kwa ajili ya adui. Anasema barikiweni hapo studio, Mama John kutoka Majengo.
Vizuri.
Mm.
Anasema Mungu amemfundisha kunyamaza.
Kunyamaza.
Ni neema hiyo.
Mm.
Sio watu wengi wanapenda kunyamaza.
Ndio.
Mm, ndio.
Lakini ananyamaza kinywa, moyo
Mm.
Unaumia.
unauma.
Anaweka moyoni.
Mm.
Huyu bado hajanyamaza.
Mm.
Hajanyamaza.
Mm.
Kwa sababu moyo huwa unasema.
Ndio.
Mm.
Si tunajua stori ya yule mama ambaye alikuwa anaumwa miaka 12 anatokwa na damu.
Ndio.
Sikiliza, akupiga stori na mtu kwa kinywa chake.
Mtu yoyote.
Biblia inasema alisema moyoni mwake.
Alisema moyoni mwake.
Moyoni mwake ndio.
Kwa hiyo huyu mtu kinywa anakifunga,
Kimenyamaza, lakini moyo una maneno mengi kweli, unaongea vitu vingi.
hiyo ni life pretend. Ana pretend ananyamaza, lakini moyoni anaumia.
Ndiyo. Anaongea.
Sasa akitaka kunyamaza, anyamaze mzima mzima, aliache asamehe, kwa sababu kama haujanyamaza umeliweka ndani, maana yake litakuumiza kila siku, litakuumiza.
Ndio. Kila siku.
Ndio maana Mungu ni mjanja, anasema nasamehe dhambi zenu wala sitazikumbuka,
Tena.
Tena.
ili asiumie.
Hataki kuumia.
Kwa hiyo kama umeokoka na ni mtoto wa Mungu, jifunze kuishi. Si mnaimba kila siku, nataka nifanane na Yesu. Hiyo ndo namna ya kufanana naye, ni kufanya kile ambacho yeye. Ndio maana aliishi Yesu duniani kutuonesha mfumo wa maisha kama wanadamu tunatakiwa tuishi vipi.
Anafanya.
Vipi?
Kwa hiyo mtu Mungu ampe neema ya kunyamaza kweli kweli, roho na mwili wake, atakuwa salama.
Amen. Amina, amina.
Sababu bila hivyo anaweka uchungu ndani ambao utatengeneza magonjwa, utatengeneza pressure, sukari, magonjwa ya tumbo, mifupa. Kwa na anaweza kujikuta na anafungua mlango pia uvamizi wa mapepo. Kwa ni salama kwake, ni afadhali uzungumze liishe kuliko kukosana nimenyamaza, limekaa ndani naendelea kuzungumza na likakuletea athari kubwa, kwa sababu ukizungumza likaisha utakuwa salama na mwenzako aliyekukosea atakuwa salama. Lakini ukikaa kimya mwenzako atakuwa salama, ila wewe hautakuwa salama.
Wewe.
Kabisa.
Itaendelea kukula wewe na wewe utapata athari kubwa sana, kwa sababu tunapoacha kusamehe, tunaposamehe hatuwasaidii wala walitukosea, tunajisaidia sisi wenyewe.
Yeah. Sisi wenyewe ndio.
Yes.
Kwa unapoacha kusamehe wewe ndio unapata hasara kuliko. Lakini la Mungu linasema kwamba samehe watu dhambi zao kama mimi ninavyowasamehe dhambi.
Samehe ndio.
Kwa maana kama liko ndani bado endelea kukuma na uchungu, na maana hujasamehe. Kwa hata maombi yako hayatasikika, lakini pia hata Mungu
Kabisa.
Msamaha wako ndio.
hatakusamehe pia maombi yako. Kwa hiyo unachokifanya ni hatari zaidi kuliko cha kuzungumza. Ni bora uzungumze mambo yaishe.
Yeah.
Wow, umeichambua vizuri.
Amina.
Nimeipenda hiyo.
Amina, amina. Tupe swali jingine.
Sawa, tunazidi kusonga mbele zaidi na kuna SMS hapa za kutosha sana.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kuzichambua chambua hapa. Kuna yule ambaye alituma kwamba amekuwa akiota shule msingi, lakini akasema kwa nini huwa akifika kanisani anasikia ile uchungu sana na kulia, tamani kupiga makelele, lakini anakuwa anajizuia. Yaani kila akifika kanisani anakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo tutamjibu. Na mwingine hapa anasema shalom hapo studio. Mimi na tatizo la kuota nikiwa na shiriki mapenzi na watu tofauti tofauti. Anasema na nikiamka asubuhi huwa wakati mwingine nakuta ni kama mtu ambaye amefanya mapenzi, ameshiriki kabisa. Naomba ushauri, nimekuwa katika wakati mgumu sana kutoka pande za Mafeto.
Ninaomba
Labda tuanze na yule ambaye anafika kanisani anakuwa na uchungu.
vizuri kabisa. Anasema akifika kanisani anaona uchungu sana.
Anakuwa na uchungu sana, anatamani kulia tu.
Sana.
Yesu Bwana katika pitapita zake akiwa anapata mateso makali mijeledi, akalia. Akasema, Baba, mbona umeniacha? Kwa nini? Alikuwa anasikia uchungu na anaona mimi sistahili huu uchungu, lakini mbona yananipata haya ambayo nisiyostahili? Alitembea hapo kama mwanadamu akasikia uchungu. Huyu bwana kinachompa uchungu, anakwenda kanisani mahala ambako anaamini Mungu angempa kile anachokitaka, lakini bahati mbaya hapati anachotaka, anachoamini yeye anastahili. Kwa hiyo hata kanisani kwenyewe anakwenda as anajiforce. Yaani akiendelea hivyo atafika wakati na kanisani
Asante.
Ataacha.
ataacha kwa sababu ya uchungu. Yaani anaona Mungu, yani mimi nakuja, yani Baba mimi nakuheshimu, alafu hata tunataka kalamu unipi. Hivi unaona watoto ambao wameachwa na wazazi wao, unampenda mzazi alafu mzazi unaona anakupotezea, unakuwa na uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu, cha kufanya mimi nafikiri yeye ashughulikie hicho cha roho ya uchungu,
Okay.
Kwanza.
Na hiyo uchungu.
hicho cha roho ya uchungu. Hiyo ndio shida. Asione kwamba astahili. Kuna vitu anavistahili, lakini je, umejua majira?
Watu wamekunywa pombe zao wamemaliza kwenye harusi ya Kana, divai yao wamemaliza, wakamfuata mama Yesu.
Mm.
Mm.
Mama Yesu kwa sababu anamjua mwanawe mambo yake, akamwambia Yesu, hawa jamaa wametindikiwa huku.
Mm.
Sasa cheki Yesu alichomjibu. Akamwambia, mama, una nini?
Na mimi wakati wangu
Mbona majira yao wakati haujawadia?
Mm. Mm.
hajafika.
Mm.
Yaani kuna majira ya kila jambo.
Mm.
Sasa afu aliharibu sherehe alikuwa Yesu.
Mm.
Maka Yesu alikuwa anatembea na kundi kubwa la watu, akaenda karibu bajeti ya watu.
Ndio ile.
Ndo alimaliza kweli na watu wake.
Ndio alimaliza. Watu walikuwa na watu wao 100 kwenye sherehe. Yesu atembea na kundi la watu, hawamwachi.
Wa watu. Mm.
Kufika pale sasa, acha wanafunzi 12, bado na watu wengine huko.
Yaani achana na wanafunzi wake, bado wale wengine.
Sasa wakaribu ndio maana kwa wewe ndio umetuharibia sherehe.
Haiwezi tosha.
Hebu tuongezee.
Hebu fanya mambo hapa.
Mtu mmoja alikuwa amemwalika mtumishi mmoja aje afungue huduma yake.
Mm.
Basi
Ndiyo.
Mm.
akaanza, mimi nimekualika wewe, unaanza na delegate, nitakuja nao niangalie, nitakuja, nimekualika wewe.
Mm.
Ndio hizi sasa Yesu alikuwa na
Ana kundi
Ana kundi.
wazee, kundi la watu.
Ana kundi sana.
mpaka akaharibu sherehe ya watu, vitu vikaisha.
Mm.
Ndio maana aliona wafariji kwa kinywaji kizuri zaidi ya kile.
Kwa hiyo ni uchungu.
Ni uchungu, ashughulikie.
Huyu ana roho ya uchungu, aachie.
Asione kwamba Mungu hamuoni.
Mm. Mm.
Kuna wakati mimi siku moja nileta wimbo hapa
Mm.
Mm.
ule wa Mungu nipe na mie.
Mm.
Mm. Mm.
Nilienda kanisani nikauimba, watu fulani waliniita pembeni wakasema, wewe usimwambie Mungu maneno magumu hivyo, unaonekana una uchungu sana.
Mm. Mm.
Lakini hawakujua story ya huo wimbo.
Mm.
Napita naenda studio, mtu mmoja alipojua akanieleza kwa uchungu, akaniambia katika nyimbo zako zote unazotunga tunanyanyaswa sana, haswa sisi wapangaji, yani sijui vipi. Mimi nikatoka na idea ya wimbo Mungu nipe na mie.
Yeah. Mm.
Ndio uchungu kana kwamba sisi, hata wewe rafiki yangu na wewe mwingine ambaye unatusikia unatutazama, wakati wako upo.
Utafika.
Utafika.
Yaani wakati wa Hana kupata mtoto upo tu.
Upo tutafika.
Mm.
Inaweza ikaonekana kama inachelewa, lakini haina maana haitatendeka.
Elewa ya.
Hapana, itakuja.
Mm.
Twende na swali la yule dada ambaye analala usiku anaota na wanaume mbalimbali, then akiamka ni mkaka anaota anafanya mapenzi na wadada mbalimbali, akiamka asubuhi, aha, huyu ni majini mahaba
Mm, kaka. Mm. Ni kaka. Mm. Mm, na wadada mbalimbali. Mm. Mm.
Wow, usimjibu tu kirahisi.
direct. Rahisi tu, majini mahaba kabisa, tena level kubwa sana amefika
Mm. Mm. Sana.
Lakini tuisaidie kwa upana kidogo.
yani. Mm.
Hizi hali huwa zinatokea wakati mwingine zinakuwa unarithi. Unakuta baba alikuwa hivyo au mama alikuwa hivyo, babu naye alikuwa hivyo.
Mm. Kweli
Mm.
Sasa ukiona issue ya fulani alikuwa hivyo, kwanza watu kama hawa hawawezi kuwa na ndoa.
ndio hata haikai inavunjwa.
Na akiingia kwenye ndoa, hiyo ndoa itakuwa na vurugu kuliko kawaida.
Mm.
Kabisa.
Sasa inawezekana ikawa
Hata mahusiano tu ya uchumba na nini hamna.
Mm.
Sasa kwenye madhabahu kuna madhabahu ambazo zina operate talaka.
Mm.
Sasa roho ikitoka ikiwa inaoperatiwa na madhabahu ina locate.
Mm.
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 Kama ni watu wa ukoo fulani au familia fulani inawalocate popote ulipo, inakushughulikia.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa kama huyu ndugu unasikia anaota, zamani mimi nilikuwa naambiwa tukijifunza zile elimu lika, unasikia ni ndoto nyevu. Hakuna ndoto nyevu,
Mm. Mm.
Mm.
ni majini mahaba.
Mm.
Mm.
Ambao mimi zamani, kama hujui na wewe, zamani niliwekwa kwenye njia panda nikavunjiwa nazi na bibi yangu mganga, akasema nina majini mahaba.
Mahaba. Wakati ulipoumwa sana kwenye sehemu yako ile ushuhuda
Wow,
Mm.
ya
Mm.
nilipoumwa sana.
ulipotoka ukimbia kutoka Rombo kurudi Dar ukapata changamoto ya kuumwa,
Mm.
Sana,
ndio.
Mm.
Yeah.
kumbuka ile. Kwa hiyo ndugu, hayo ni majini mahaba. Sasa unachotakiwa kufanya, sijui kama umeokoka au la.
Mm.
Lakini kama umeokoka ama hujaokoka, maana kuna watu wameokoka, alafu
Mm.
Lakini
kuokoka ni ishu moja, alafu kumjua aliyekuokoa ni ishu
Mm.
ishu
Ishu ya
nyingine.
nyingine.
pili nyingine.
Mm.
Kwa sababu ukimjua aliyekuokoa utajua siri zake,
Ndio.
Mm, ndio.
kwa nini alikuokoa.
Mm.
Mhm.
Sasa soma sana neno la Mungu.
Mm.
Kama hujaokoka, tafuta namna ya kutafuta watumishi wa kusaidia uokoke.
Okoka
Mm.
Lakini hayo ni majini mahaba. Sasa usipomkaribisha Yesu ndani yako, yatakumaliza.
Mm.
Na kama nimesema kama ni chaini,
kabisa.
Mm.
ina maana hayatoki mpaka ukavunje madhabahu.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mpaka ukavunje madhabahu.
Madhabahu.
Sasa Gideoni alipoambiwa habari ya Midiani wanawakandamiza, maana hilo inakuaga shida, watu wengi wanasema nimevunja madhabahu afu hakijatokea chochote. Gideoni alijenga madhabahu kabla hajavunja madhabahu.
Madhabahu.
Mungu cheki alichomwambia, chukua ng'ombe. Mimi sizungumzii ng'ombe mtu akajua anazungumzia sadaka. No. Mungu akamwambia nenda ukamjengee Bwana madhabahu sawa sawa na taratibu zake. Kwa madhabahu inajengwa kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Na usivunje madhabahu ikiwa hujafikia level ya
Jenga madhabahu.
Ya kujenga madhabahu.
kujenga madhabahu. Kwa sababu uliwavunjia madhabahu watakupiga na hakuna Mungu wa madhabahu nyingine uliyemwandaa
Kwa kutetea.
Andaa kwa kukutetea.
kukutetea.
Okay. Kwa tafuta msaada wa kiroho. Hiyo sio salama. Tuende swali jingine Rosie.
Yeah. Sawa. Tukija kwa upande mwingine wa swali hapa anasema haya, anasema shalom watumishi. Mimi niliota kuna mtu anasema nisifanikiwe, yani anamwambia hutafanikiwa. Asubuhi yake huyo mtu akaja, yani akakutana naye. Anasema akaja na kutaka nguo yake. Anasema nikampa na aliporudisha nikamwachia hiyo nguo, nisaidieni hapo.
Nguo aina gani?
Nilimuota
Labda angesema pia na ya kawaida tu ama nguo ya ndani ama nini.
au vipi?
Lakini all in all bado inaonekana ni hatari.
Yeah.
Pastor, karibu.
Tukitaja maandiko uyanukuu we mtu wa Mungu ukayasome. Ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na ya 4 utapata histori ya Selemani alipoenda kwenye madhabahu ya juu kule Gibeoni kutoa sadaka yake. Alipotoa sadaka, Mungu akamtokea akasema naye kwa ndoto. Unataka nini? Akasema, wakahojiana, Mungu akaachia. Sulemani alipokurupuka usingizini siku hiyo hiyo akenda kutoa sadaka ya shukrani. Kwa nini? Alisema na Mungu ndotoni na taarifa zilikuwa za uhakika.
Ndio ndoto.
Kwa hiyo ndoto ni taarifa zenye uhakika zitakazotokea mara baada ya ndoto, ama utakapoamka tu masaa matatu, mwaka, whatever, lakini zitatokea.
Ndio. Za uhakika.
Sasa unapoota ndoto kwa mfano ya namna hiyo, ilikuwa ni taarifa kwamba kuna huyu ndugu anakuja na anakuja kwa tena, huyo Mungu anampenda, amemuonesha
Anakuja. Na lengo lake ni hili sana.
Sana.
mpaka amempa maelekezo kabisa.
Maelekezo yote hapo asubuhi anachemka anatoa nguo tena.
Kwa hiyo alikuwa anakuonesha kwamba kuna shida inaandaliwa huko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kuamka, kumstop, kumuingilia huko kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe
Ndio. Huko huko.
Huko huko usije.
Ni kwamba nakustopisha huko huko.
na kustop huko huko kwa jina la Yesu natengua hilo tukio.
Kusudi lako.
Asingekuja asubuhi.
Ndio.
Ndio. Sasa nategemea kama hajaokoka akufahamu afanyeje.
Kutokujua ya.
Unajua watu wengi sana, kuna watu kuna vitu wanaviona, alafu hawajui wafanyeje. Ndio changamoto. Unajua kuna watu wengi hata ambao hawajaokoka lakini kuna vitu wanakuwa kama tulivyozungumza leo iliyopita. Kuna vitu anaona.
Ndio.
Lakini sasa akiamka anaishia tu kusimulia, then hafanyi chochote.
Anashare hivyo.
Baada ya kukataa labda na kuvunja kwa jina la Yesu na kubatilisha kila kitu ambacho kinapangwa na nini. Kwa hiyo alichotakiwa pastor alivyosema ni kweli, alitakiwa tu kubatilisha na kumzuia na kukataa katika Mungu roho kwamba mimi nitafanikiwa, sasa sitaweza, sitafanikiwa, mimi nafanikiwa, navunja kila roho za uchawi, kiganga na nini na nini na kuzuia na hivyo.
Rahisi tu.
Alafu asubuhi mtu asingekuja. Lakini sasa cha ajabu si ufahamu ulifungwa mpaka anakuja anachukua nguo na bado mtu anampa tena. Inaonekana sasa hiyo nguo anaenda kuifanyia kitu ambacho si sahihi.
Kitu ambacho si sawa.
Kwa hiyo nafikiria ni changamoto.
Lakini tumsaidie huyu. Kwa nini tusimsaidie? Kwa kuwa mtu alisema hutofanikiwa na hukufanikiwa kweli na unaishi maisha hayo, huyo ni wa kuzimu. Tunaye Mungu mwenye nguvu sana ambaye amesema tuombe lolote kwa jina lake atafanya.
Kabisa. Lote kwa jina lake.
Lake ya.
Tumekubaliana mimi na Pastor Elizabeth na mtumishi wa Mungu Rose na wote
Rosie?
Ndio.
tuliopo, tumekubaliana kwa patano kwamba aliyesema usifanikiwe, hiyo roho ihamie kwake,
Kiwe.
Ndio.
alafu wewe
Wewe ufanikiwe.
Katika jina la Yesu.
ufanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Imekwisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Rahisi tu.
Ndio.
Kirahisi tu.
Very simple.
Tumeshamaliza hiyo kesi, tumeshaimaliza.
Imeisha.
Haya, ngoja nitoe nafasi kwa simu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kupiga simu hapa kupitia 0656333177. Ngoja nitoe nafasi na kwenye simu kadhaa hapa, alafu tusonge mbele zaidi kupitia 0656333177. Okay, haya kwenye line ya simu. Hello. Nimekata hapa kupitia 0656333177, 0656333177 na 0745000075. Okay, tuweke hapa sawa, nipitie SMS hapa alafu tuendelee mbele zaidi. Anasema, jamani, mimi huwa nina kawaida kujiwazia mabaya na ninakosa amani kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu wa kukosa amani kwenye maisha yake na ana kawaida kujiwazia mabaya. Haya, na kwenye simu hapa ili tukijibu tujibu yote kupitia 0656333177. Tumpe nafasi hapa.
Ana kawaida ya kujiwazia mabaya.
Mapepo.
Yani kwa nini hujiwazie mabaya na kukosa amani?
Ni uvamizi. Ni uvamizi na kukosa amani. Ni dalili moja kubwa sana kwamba mtu amevamiwa na
Yani haya, ngoja tusikie simu hapa kwenye line ya simu.
Amevamiwa.
Hello.
Salama, Dada Rose Shamo.
Marahaba, karibu sana. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Asante kutoka Mwanga.
Ndio, Elisante, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na tatizo moja. Huwa nakuaga naota ndoto za kukimbizwa na nyoka, napambana naye, lakini mwisho nashindwa. Sasa huwa inanitesa sana. Alafu la pili, huwa nikisikia mahubiri au nikisikia ushuhuda mtu anatoa kanisani, huwa nasikia kulia mpaka machozi yanatoka. Alafu baada ya hapo nakuwa natamani nije kuwa mtumishi mkubwa wa kuhubiri. Leo naombeni mnisaidie hapo.
Okay. Haya, sawa.
Imeandikwa uzao wa mwanamke utamponda kichwa shetani, alafu uzao wa huyo nyoka utamponda kisigino huyo ndugu, uzao wa mwanamke. Kuota unafukuzwa na nyoka, maana yake rahisi tu, anataka kuangusha kusudi la Mungu kwako. Una kusudi kubwa sana. Sasa nyoka anahakikisha, ukiona anakukimbiza, maana yake kuna kitu kikubwa. Sasa anahakikisha anapambana na wewe mpaka afanye nini?
Amekibeba kusudi.
Akiangushe. Unaenda kusikiza shuhuda kanisani, unalia, unakuwa na unaona unataka kuwa mtumishi mkubwa, unafanyaje?
Unaishia hapo.
Huyo ni shetani anakimbiza maisha yako, anataka kuondoa kusudi. Unajua kuna watu wamewekwa kufanikiwa katika Mungu tu, nje ya Mungu
Ndio.
Hamna kufanikiwa, ndio.
haiwezekani. Kuna wengine wanaenda kwa waganga wanafanikiwa, kuna wengine kwa waganga hawafanikiwi. Sasa ukiona unafukuzwa na nyoka na mwingine yeyote ambaye unaona unafukuzwa na nyoka, ni kwamba kuna kusudi la Mungu kubwa. Yaani hilo nalita kabisa la Mungu kubwa. Lakini kinachofanyika, shetani anafukuzia hilo kusudi alipige. Na sio alipige, akishakupiga wewe hilo anakuibia.
Ndio anachukua.
Analichukua, anaenda kumpa mtu mwingine, alafu wewe unabaki empty box.
Okay.
Mungu akusaidie.
Kusimama tu na maombi na
Amina.
Simama na Mungu.
kusimama kujaa maarifa ya kimungu na kukataa hizo hali na kuomba ulinzi katika maisha yako na hatima yako na kusudi ambayo Mungu ameruhusu uzaliwe kwa ajili ya hilo.
Yep. Haya, ngoja nitoe tena nafasi kwa simu kadhaa hapa, halafu na SMS, na muda wetu na zidi kukimbia kweli kweli. Na simu hii hapa kwenye line ya simu. Hello.
Hello.
Ndio, habari.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nazungumza na nani kutoka wapi? Njema, tunamshukuru Mungu.
Naongea kutoka Mabogini.
Ndio, karibu.
Asante. Mimi pia na ndoto za kuota kwamba majinamizi yananikaba, mara nakimbizwa kwenye makaburi. Sasa sijui hiyo inatokana na nini.
Majinamizi yanamkaba, anakimbizwa kwenye makaburi.
Kaba, Kaburi ya.
Before niseme hii ndoto, huyu mwenyewe aliongea anaishi mfu yeye kama yeye. Before niseme hii ndoto, sio kipindi hichi cha kufanya hivyo, lakini umenisamee pastor, kumsaidia huyu mtu. Ni huyu nazungumzia, huyu sio wale. Afu hiyo ndoto ya kuona unafukuzwa kwenye makaburi, unafanyaje? Ni mtu amezikwa kaburini alafu anatembea. Roho za mizimu huwa zina tabia zinapigana zenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unaona waganga kwa waganga wanaumizana. Kuna wivu kule kama ilivyo sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa unaona huyu mtu anafukuzwa kwenye makaburi, anakimbizwa. Ina maana ni roho zile za mauti. Zile roho za mauti. Sasa inawezekana huyu mtu amewekwa kwenye madhabahu isiyomtambua. Unajua kazi ya madhabahu, wale watoto wako pale kanisani wote wako pale kanisani, wanakanyaga pale, wanatoa sadaka, wanafanya nini. Kwa hiyo kazi ya madhabahu ni kuwalocate. Ndio maana unashangaa linawapata tukio, lile tukio ni la ajabu sana, lakini wao wanatoka salama, wanakuja kutoa ushuhuda. Kwa nini? Hawakuwa wameomba, lakini madhabahu
Inachukua assignment ya kuwalinda.
ya kuwalinda. Sasa huyu amewekwa kwenye madhabahu ambayo haimtambui. Ni madhabahu za giza kwa giza, lakini hiyo madhabahu aliyowekwa haimtambui, haimfahamu.
Haimfahamu.
Sasa wewe uko eneo salama sana, hawajakuweka chini wewe. Wewe ni kama yule ambaye amewekwa tu kwenye kitambaa cha sanda, alafu hicho kitambaa watu wakaona hafai hapa, wakamfukua. Nenda katafute mtumishi mwenye nguvu za Mungu, mwenye Yesu, sio mganga wa kienyeji. Mwenye Yesu atakusaidia. Kama hujaokoka, okoka.
Amen.
Kama umeokoka, basi nenda kamtafute mtumishi. Mimi huwa napenda kuwaelekeza watu. Kuna mtumishi mmoja namsikiaga anaomba hapa, anaitwa nani?
Hapa wako wengi. Ibrahim Moshi.
Ibrahim Moshi.
Huyo, nampenda sana huyo jamaa. Sawa.
Ndio.
Hatufanyi promo lakini nakusaidia tu kwamba
Kama mtu ana neema yake tunasema.
kama
Sababu hatufanyi ufalme wa mtu fulani.
Yeah.
Tunachofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Akifunguka utukufu ni kwa Mungu,
nampenda sana.
Kwa Mungu, yeah.
si jina la mtu linafanya.
Ndio.
Kwa hiyo haisumbui.
Nampenda sana huyo ndugu, ninampenda sana.
Ibrahim.
Yaani nikisikia anaomba ninabarikiwa, yani naona
Amen.
Amen. Amen.
ndio hivyo. Kwa hiyo sometimes mnatafuta watu kama hao. Sio mbaya kukarama kwenda kutoa kufanya ibada ya mwaka walau kwa mara moja kule wapi? Shilo. Nenda hata wanafunzi na wachungaji. Hapa nikwambie mchungaji, na wewe uponyeke, usizuie mshirika kama unaona kuna shida umeshindwa kumsaidia, mruhusu aende sehemu nyingine, sio dhambi.
Sio kusaidia, kuna neema za tofautiana. Neema za tofautiana.
Hata wanafunzi wa kwanza wa Yesu walitoka kwa Yohana. Sio Yesu aliwashuhudia waokoke, ni wa Yohana.
Ndio. So yani kweli. Wengi walitoka Yohana, alipokufa akahamia huko.
Ndio, Yohana.
Sasa wewe usione unaweza kuanza kuita watu wezi, ananibia washirika wangu. Wewe una washirika.
Awashika na Mungu.
Mimi mwenyewe ndo mshirika namba 1 wa Yesu.
Hapo sasa hapo hata mbingu kupeleka una mchungaji ufuno sawa shirika wa kwangu.
Huna. Kaenda huko MTBC. Kafuata chakula.
Ni kama vile wewe ni baba wa nyumbani na mume wako. Kila siku unataka ale nyumbani tu. Hata siku moja hata hutaki mtoke outing hoteli.
Amtoe out.
Wakati mwingine kuna jinsi. Maharage yale yale uliyopika nyumbani yanaanza naweza nje kwenye hoteli kwa kutoka tu pale una ile eneo na nini, badilisha tu mazingira, unaona kitu cha thamani sana.
Anabadilisha mazingira. Bwana mshirika.
Hata na ndio tunabega soda ile ambayo ungeletea mke nyumbani, ukitoka nao kaenda naye, soda ile ya 500 ukampeleka kanywa nje, inakuwa tofauti kabisa.
Sana.
Kwa wakati mwingine ni kweli neema za tofautiana. Kwa kama unajua mimi katika ile eneo neema hii sina, Tena inakuwa salama na wanaondoka bila kujificha.
Kabisa.
Ataenda, atahudumiwa, atarudi.
Mm.
Lakini ukiwa unazuia zuia ndio sasa wanajiiba na wanapoteaga.
Oh. Eh,
Yeah.
Alafu unajikuta wanaenda pia sehemu ambayo si sahihi.
si sahihi, yes.
Lakini kama ungepata ushauri wako na ukawaruhusu, ungeweza kumwambia yule, huyu unaweza ukaenda.
Ndio.
Tena hata mchungaji anapiga simu kurecommend. Samahani, habari yako? Unaendeleaje pastor, mtumishi wa Mungu? Kuna mtoto wangu mmoja ataka aje kuone. Inakuwa salama sana.
Mhm.
Inakuwa salama sana kuliko jiibe.
Yeah, kweli.
Kuliko jiibe.
Ameniambia mtu mmoja, akamwambia binti yake, naomba namba ya mchungaji unaosali sasa hivi. Akanitafuta akaniambia binti yangu ana 1, 2, 3.
Ni mtumishi wa Mungu.
Yuko Arusha. Binti yake yuko huku nilipo. Kwa hiyo msaidie kutokea hapo 1, 2, 3. Unaona sasa? Unamsaidia ukijua kwamba mwenzako kwa sasa unakaa kama paka na panya na ni watumishi wa Bwana.
Ametoka salama. Can you imagine? Yaani fikiria.
Haifai.
Mungu aturehemu.
Sana, si kidogo.
Amen. Sawa, tuna meseji nyingi, maswali ni mengi sana sana sana.
Nafikiri tupate meseji mbili za mwisho. Tupate meseji mbili za mwisho.
Sawa. Sasa huyu anasema mimi nina swali, ninaota kuna mtu anataka tufunge ndoa na mimi wakati tayari nimeolewa na nimeokoka, halafu nawezaje kushughulika na majini mahaba? Swali hilo la kwanza, ngoja tuyasome yote alafu tuyatolee majibu. Natamani kuokoka ila siwezi. Ha, message imekuja hivyo na imeishia hivyo.
Siwezi. Hawezi wewe mwenyewe kwa sababu huwezi ukajiokoa.
Yaani hivyo tu, message yake imekuja hivyo.
Hivyo tu.
Anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina.
Mnafundisha vitu vingi, Mungu awabariki sana. Mimi nimekaa kwa wokovu kwa muda mrefu, nimegundua nilikuwa nacheza sana, natamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa nifanyeje? Niombeeni, nina shauku mno ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ehe, haya sawa. Kwa hiyo tumalize na hizo.
Pastor yule ambaye anasema ameokoka lakini ameolewa na bado anaota usiku mtu atafunga naye ndoa.
Kuna mtu ataka amoe tena na anawezaje kushughulika nayo?
Haya ni majini mahaba.
Kushughulika na wewe jini mahaba. Yaani yeye mwenyewe kwanza amejipa jibu kabisa kwamba bwana kinachonitesa ni majini mahaba.
Kuyashughulikia.
Ndio ile mwanzo nilisema kwanza cha kwanza uangalie hiyo hali inayotokea wewe, nani iliwahi kumtokea nyumbani kwenu? Sio tu nyumbani kwenu, angalia na kwa familia ya mume wako. Kwa sababu mshakuwa mwili mmoja, inawezekana kwenye familia ya mume wako pia ipo. Kwa hiyo hiyo roho inamtafuta mume wako imvunjie ndoa, lakini inapitia kwako.
Kwako.
Sasa ukijua kama ni roho za kulisi, hakuna namna, ni kuvunja madhabahu kwa taratibu za Mungu, sio kwa taratibu zako.
Na karibu tu.
Alafu namna nyingine, kama sio tu basi ni rahisi tu, kwa kinywa mtu ukiri
Okay.
Ukiri atapata wokovu.
hata kupata. Sasa si utumie kinywa ulichopewa mtu wa Mungu. Biblia inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina uweza, kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mwanadamu.
Ndiyo.
Asante.
Yeah, ni hivyo nafikiri. Na niseme tu kweli, kama uko vizuri kweli na Mungu, umeokoka vizuri, unasoma neno, unaomba, unafanya vya maombi, unahudhuria ibada vizuri, ni ngumu sana kuteswa na mapepo yote.
Ndio.
Hapa lazima kuna kitu ambacho hakiko sawa. Inawezekana umeokoka lakini umekuwa mvivu, mzembe, unalegalega katika baadhi ya vitu. Kwa sababu wakati mwingine tunasema tunaambia tu maombi, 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 lakini ukiambia kuna vitu vingine haviishi kwa maombi, vinaishi kwa vile ambavyo wewe umesimama binafsi na Mungu. Kwa sababu kama uko vizuri na Mungu ni ngumu sana kupata uvamizi wa mapepo, especially kama hayo.
Kabisa.
Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo hebu fanya tathmini ya maisha yako kama umeokoka. Kama tujakimbia kusema tafuta msaada wa maombi kwa mtu mwingine, hebu kwanza fanya tathmini ya maisha yako, umeokoka kweli? Usomaji neno wako ukoje? Maombi yako binafsi yakoje? Mahudhurio yako ya ibada yakoje? Kumtafuta kwako Mungu binafsi kukoje? Kwa sababu ukikaa vizuri na Mungu ni ngumu sana kupata hizi ataki sana.
Kukoje.
Lakini ukiona kama uko vizuri vitu vyote, lakini najua mara nyingi utashambuliwa katika maeneo haya pia. Kama hizi roho za kupata katika ndoto, unaota hizi ndoto, lazima utashambuliwa katika level yako kusoma neno, utashangaa ukitaka kuomba kusoma neno, unasinzia ama uelewi, au kuomba unashangaa unapiga miayo, uwezi ukaomba muda mrefu. Lazima utakuwa umeshambuliwa katika maeneo. Sasa hapo unaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu akakusaidia kiroho katika ile eneo. Lakini yana athari kubwa sana na sitamani uchukulie kwa wepesi. Ni vizuri utafute msaada mapema ili kuponya ndoa yako, kuponya uchumi wako, Ponya maisha yako pia.
Amen.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika
Bwana
Mm.
uwezo wa nguvu zake.
katika uwezo wa nguvu zake
Mm.
Vaeni silaha zote za Mungu
zote,
Mm.
mpate kushindana siku ya uovu.
ndio ya uovu ya si kwa damu na nyama,
Kushindana kwetu bali ni juu ya falme na
Mm.
falme, mamlaka, wabaya.
mamlaka, majeshi ya pepo wabaya. Sasa wengi wao wanasoma waelewe hiyo pointi, kushindana.
Mm.
Ni kweli, ndio.
Kushindana. Mungu atusaidie. Sawa,
Amen.
Amina,
sawa.
Mm.
amina. Kuna swali kama swali matatu hapo uliunganisha pamoja.
Muda
Yeah, huyo ambaye amesema hawezi kuokoka.
Hawezi kuokoka, hawezi kuokoka yeye.
Yeah.
Hamna yeyote anakuja kwa Yesu isipokuwa amevutwa na Kristo.
Yeah. Mm.
Lakini pia unapofika kwa Yesu, kama unatamani kuokoka, wewe unachotakiwa ni kumkiri Yesu.
Ndio. Mm. Ndio.
Alafu hiyo nguvu ya uwezeshaji anaachilia nguvu ya uwezeshaji ndani yako, si ndio Pastor?
Mm.
Achague na vitu vya kusikiliza, kwa sababu wokovu ni imani na imani huja kwa
Ndio.
Kwa
Kwa
kusikia
kusikia.
kusikia neno la
Mm.
na neno la
Kristo.
Mm.
Kristo. Kwa hiyo achague maneno, akisikiliza maneno ya
Mm.
Kusikia.
Kristo simple.
Mm.
Automatically wokovu utawezekana.
Yeah.
Shida ni kwamba kumbe unasikiliza vitu sio sahihi.
Mm.
Sio sahihi.
Ukisikiliza sahihi, wewe uzima tu unaachiliwa. Wewe uhai wa Kristo tu unaachiliwa.
Yeah.
Uko kuokoka kunakuja tu automatically bila
Kabisa.
Mm.
kulazimisha. Hana huyu mwenye shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu sasa Pastor.
Yeah.
Huyu acha nimuongelee tu kwenye level yake.
Mm.
Unajua mimi si muumini sana wa mambo ya kusikia kujazwa jazwa, kwa sababu Roho Mtakatifu, sijui kwa ufahamu wangu mimi, Roho Mtakatifu sio maji.
Ndiyo.
Mm.
Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu.
Mm.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu ukiokoka tu, ukimpa Yesu maisha ukabatizwa, hiyo ni gifti inakuja kwako. Sasa kumfanya awe na nguvu ni kadri unavyosoma neno la Mungu.
Mm. Mm.
Hilo ndio linampa nafasi ya kukusaidia. Ukiwa huna neno ndani, Roho Mtakatifu anakusaidia kupitia wapi?
Mm.
Waabuduo halisi mwapaswa muabudu katika roho.
Roho na kweli.
Na kweli
Roho kazi yake ni kushughulika na kweli itakayokaa
Ndani.
ndani.
ndani yako. Kama haipo, haiwezekani. Kwa hiyo mtu wa Mungu na mtu mwingine popote, tujitahidi sana kusoma neno la Mungu. Hilo neno ndio kila kitu. Bila hilo hakuna chochote kilichofanyika.
Amina.
Mm.
Na mimi bado niongezee tu hapo kwako Pastor kwamba amezungumza vizuri kwamba ana shauku.
Mm.
Ana shauku.
Mm.
Kinachotakiwa ni shauku.
Mm.
Shauku.
Mm.
Yaani ndio hicho kinachotakiwa, hicho ndio kinachotakiwa.
Mungu aikuze hiyo shauku.
Sababu Roho Mtakatifu haendi kwa mtu ambaye hana shauku.
Yana shauku naye.
Yeah.
Mm.
Na wakati mwingine tumekuwa ile kwa sababu Pentecost Pastor, mimi nimelelewa AGT sana.
Mm. Mm.
Kwa kuna ile kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu tunaamini kwamba utajazwa kanisani, lakini utajazwa baada ya kuambiwa sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mm.
Unaposema asante Yesu ndio hapo utajazwa.
Mm.
Mazoezi pia.
Lakini si mara zote.
Mm. Mm.
Nikwambie kitu, Roho Mtakatifu ni mtu kabisa na ni Mungu, na anaona shauku yako ndani.
Mm. Go, yeah.
Hata yeye anatamani kukujaza kwa sababu ni matamanio yake.
Mm. Yeah.
Hiyo shauku yako endelea kuiongeza, lakini pastor amesema jaza neno ndani, kuwa mtu wa ibada, endelea kumwambia Roho Mtakatifu nijaze. Utashangaa, unaweza ukashangaa hata siku unatembea barabarani tu ukajazwa.
Ukajazwa. Mm.
Unaweza ukashangaa tu huko chumbani kwako tu unaomba ukajazwa.
Mm.
Inawezekana toka kanisani hana formula ya kwamba kuna vitu fanye 1 2 3.
Mm.
Anachotaka ni hiyo shauku tu na kiu yako.
Yeah.
Hiyo shauku yako na kiu yako itafanya ujazo na Roho Mtakatifu.
Mm.
Utashangaa, ila unavyoendelea kuomba, endelea kusoma neno naye, kusoma neno, endelea kuhudhuria ibada kwa shauku hiyo hiyo, endelea tu. Utashangaa kuna siku tu utajazwa hata kwa usingizini.
Mm.
Utashangaa unaanza kunena kwa usingizini, unaamka tayari, unafanyaje? Unaenda kwa lugha. Mimi natamani Roho Mtakatifu akujaze sawa sawa na matamanio na shauku ya moyo wako.
Amen. Amen.
Na najua inawezekana.
Amen.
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 Pastor, nafikiri muda wetu umeenda sana. Tumekuwa na wiki mbili hizi nzuri na maswali ni mengi na watu wengi wamesaidika sana.
Mm. Mm.
Unajua wakati nazungumza ushuhuda wako, maswali yalikuwa mengi, lakini tukubali kama nilivyosema kila mtu ana neema yake.
Yeah. Mm.
Sijakulia katika mazingira ambayo umekulia.
Mm.
Kwa Mungu amenipa neema tangia udogo ya kuokoka. Kwa ninachojua zaidi ni kwa habari ya Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyovyote.
Mm. Mm. Vyote. Mm.
Kwa wakati mwingine unapoingia kwenye utumishi ndio unaanza kukutana na kesi mbalimbali ambazo oh, kumbe hiki kinaendeleaga, kumbe wow, kumbe hiki kinaendeleaga.
Mm.
Lakini tofauti na wewe ambaye Mungu alikuruhusu kulia katika mazingira hayo, Ili uje uwe msaada na uweze kuwasaidia watu wengi pia kwa njia nini. Yaani mpaka imenishawishi maybe kuwa na kitu fulani, nafikiri vitu zungumze, kuwa na kitu fulani tutazungumza pastor.
Sawa. Sawa.
Tutazungumza pastor, nimeona kuna uhitaji sana.
Sawa. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Nafikiri tutazungumza.
Amen.
Yes.
Ya kama uplani kuondoka Kilimanjaro hivi karibuni, maana yake sasa sije kaniambia tena unarudi Dar.
Nipo muda mrefu kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Nichukue nafasi hii kukushukuru kwamba Mungu akubariki Pastor.
Asante sana.
Najua ni
Asante.
Yeah.
usiku unakaa mbali na bado umetoa sadaka yako ya kuja.
Mm. Mm.
Sichukuli kwa wepesi, sababu watumishi wangapi unaweza kuwapata usiku wa namna hii ni ngumu.
Kabisa.
Watumishi wengi wanakuwa wamechoka wamepumzika, lakini wewe unatoka mbali uko himo.
Mm.
Na saa ingine mpaka najiuliza unarudije? Mimi mwenyewe nakuwa na hofu, narudi nyumbani nakaa naanza kuwazia huyu Mungu huyu baba wa watu, Mungu msaidie tu afike.
Mm. Mm. Afike.
Ya kwa hiyo nisichukulie kwa wepesi.
Mm.
Najua ni kwa sababu ya upendo wako kwa Mungu, lakini upendo wako kwetu sisi, lakini upendo pia kwa watu. Kwa Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo umetoa maisha yako na muda wako kuja mahali hapa.
Yes. Amina. Amina.
Mungu akutunze. Lakini vile ambavyo ulikubali kushare ushuhuda wako, nilikutafuta Pastor muda mrefu sana.
Amina.
Nimekutafuta kwa miaka. Kila nikikutafuta unaniambia niko Dar, nikija nitakutafuta, niko Dar, nikija nitakutafuta, mpaka mwaka jana mwishoni nafikiri ndio ambapo ulikuja, ndio akaniambia nimerudi sasa, niko Moshi.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nimekutafuta karibu miaka miwili mitatu. Nilikuwa natamani sana kushare ushuhuda wako.
Mm. Ndio.
Ashukuriwe Mungu nimepata fursa, najua wakati wa Mungu ulikuwa ni sasa
Yeah.
Amina.
Mm.
na ilikuwa kipindi hicho. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako na vile ambavyo umekubali kushare ushuhuda wako.
Amina.
Najua umewasaidia watu wengi sana. Nachukua nafasi kumshukuru Mungu mke wako pia kwa kukuruhusu na familia na watoto. Mungu awabariki.
Mm. Amen.
Amina.
Nitatamani utoe tena namba zako leo za simu ili wale ambao wenye maswali zaidi na nini waendelee kukuuliza
Mm.
Ndio.
na kuendelea kupata msaada zaidi.
Nakushukuru pia wewe na mshukuru na mtangazaji wetu mzuri hapa
Ndio. Bi
Amen.
Rosie na Fountain Radio, ninawashukuru
Rosemary Ngoda.
Amen.
sana.
Amina
Mm.
Kama nilivyosema tangu mwanzo, mmenisaidia kuni keep busy this week.
Pastor.
Mm.
Yeah.
Nimekuwa busy sana.
Amina.
Mm.
Lakini kabla nitoe namba niseme watu wasikasirike. Unajua kuna mtu ananisemesha vibaya kwa sababu tu nilichelewa kujibu message yake. Na message ni nyingi na zina maswali mazito.
Sana, sana.
Sana.
Lazima nitafakari ndo nijibu. Kwa hiyo hata ukiona siku mbili inawezekana message yako iko ya 100, mimi leo nimeshughulikia 30.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Mm.
Naelewa kabisa.
wanisamee. Na kwa sababu hiyo nikapata wazo nitatoa namba, lakini nafikiria kwa watu wenye WhatsApp, nafikiria kuwa nina group pale nifundishe hivi vitu kwa undani huko, itawasaidia.
Mm.
Amina.
Mm.
Nitajitahidi kufanya hivyo na nitawatumania link mtu hiyo namba yangu ambayo nahitaji iko WhatsApp.
Amina. Okay.
Kwa hiyo kama uko WhatsApp njoo moja kwa moja WhatsApp. Hiyo itakusaidia kwa sababu sasa sio nitakuwa naandika, naongea, hivyo itasaidia.
Okay.
Namba yangu ya simu ni 0745 11 87 65.
Amen.
Namba yangu ya simu ni 0745 11 87 65. 07 89.
Ah!
Tuiache hivi.
Alafu nataka kuuliza hivi Pastor, uko unawaza nini wewe kuiba elimu ya watu?
Eh.
Ni Mungu tu.
Atueleze.
Wewe umelala chumbani unajifunza lugha za watu bure.
Ajielezee. Ajielezee hapa.
Alo, sijui mimi unajua unakuwa una kiu na kitu lakini
Mm.
Ndio.
ulibanwa.
Mm.
Sasa kwa sababu ulibanwa, ukipata nafasi na mimi nikaitumia hiyo nafasi.
Mm.
Amina, saja tena namba yako ya simu ishike vizuri, usije ukasema nimewakatilia mbali.
Watu wa Mungu, namba ya chombo 0745 11 87 65.
Ndio.
Amen.
Save hivyo hivyo tu, neno jina chombo linatosha.
Chombo.
Mm.
Amina. Amina, tunashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Unaweza kutusaidia kumshukuru Mungu na kufunga pasta, lakini pia najua kuna watu wamesikiliza maswali haya na wamesikia kitu, wengine wako mbali, hawajui watapata wapi mtu wa kuwasaidia kuwaongoza wakubali wokovu.
Mm. Mm.
Inawezekana wanataka kuokoka. Sasa naomba unisaidie kuwaongoza watu kwenye wale ambao wanatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, tusaidie kuwaongoza kuingia katika ufalme, lakini pia kuomba na watu wenye mahitaji mbalimbali, then tutafunga.
Vizuri.
Amina.
Mahali popote ulipo, ama unatuona ama unatusikiliza, ni rahisi, nilikwambia ni fursa hii. Utaingia kwenye kitabu sasa hivi ukiamua kuokoka, ukasema na wewe ni mmoja kati ulishawishi Mungu na mbingu yake wafanye shangwe na furaha mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo fuatisha maneno haya. Ni vyema ungefunika macho yako popote ulipo, ikusaidie usimwangalie wa pembeni wala wa pembeni. Alafu nifuatishe mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Mimi mwenye dhambi, nimekosa sana kwa kujua au kwa kutokujua, lakini nimekosa, na wewe Mungu ni shahidi.
Mimi mwenye dhambi, nimekosa sana kwa kujua au kwa kutokujua, lakini nimekosa. Na wewe Mungu ni shahidi.
Ninakuomba Yesu, kwa damu yako ya thamani, ufute makosa yangu, unifute kabisa jina langu mimi kwenye kitabu cha mauti, na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Ninakuomba Yesu, kwa damu yako ya thamani, ufute makosa yangu, unifute kabisa, jina langu mimi kwenye kitabu cha mauti, na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Na mkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi binafsi.
Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mimi binafsi.
Tangu sasa ninakiri ya kwamba nimeokolewa nawe.
Tangu sasa ninakiri kwamba nimeokolewa nawe.
Asante Yesu, umeniokoa, nimeokoka.
Asante Yesu, umeniokoa, nimeokoka.
Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amefungua kinywa chake, amekukiri na kukupokea wewe. Kuanzia sasa si mali ya shetani tena, yeye ni mali yako.
Ndiyo Yesu.
Kila nguvu za giza, za adui, majini mahaba, mapepo, kiu za uzinzi, come out in Jesus' mighty name. Leave everybody, leave everybody who received Jesus this time. In Jesus' mighty name. Mapepo mahaba, wavunja ndoa, madhabahu za ulevi, kila aina ya uovu tunazivunja kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika
Tunazivunja kwa jina la
Kwa
jina la
Yesu.
jina la Yesu.
Yesu.
Tunavunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Imeandikwa, na hao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao.
Wow.
Ewe uzinzi, ukahaba, ulevi na nguvu zote za giza, kwa jina la Yesu
Katika jina la Yesu.
Amen.
tunakushinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mungu, tunambariki kila mmoja ambaye amechukua wakati wake kutusikiliza. Yawezekana ikawa ni sadaka yake maradufu ya kutoa muda wake. Mungu, sadaka ya mwanao Yesu ilichukua dhambi zetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo sadaka huwa inachukua, na sadaka za muda wao Mungu ikachukue mateso walio nayo,
Katika jina la Yesu.
Amen.
yakaondoke na uwafanye upya katika
Kwa jina la
Ndiyo Baba Jesus.
jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Nakushukuru Mungu kwa uweza wako, wabariki watumishi wako ambao Mungu umewainua, umewatumia, tumekuwa pamoja majira yote.
Amen. Amen.
Uwatunze na kuwapeleka katika kiwango kingine, kama ambavyo wao umewatumia kuwabariki wengine, uwabariki na wao.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Asante, jina lako litukuzwe Yesu, katika uweza wako ulio mkuu. Amen.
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 Amina.
Ninawashukuru.
Amen.
Amina, Cecilia sana
Amina.
Wapigeni makofi watu wameokoka.
kabisa.
Amen.
Ah! Amen.
Amina. Ya, hongera kwa kuokoka wewe ambaye
Amina, amina.
Hongera sana.
umeongozwa sala toba na Pastor Emmanuel Chombo.
Yeah.
Na msikilizaji wa Fountain Radio, ni chukua nafasi hii tena kama ambavyo tulikukaribisha, basi tukushukuru pia kwa kuweza kuungana nasi kuanzia majira ya saa 3 hadi wakati huu ambapo tunatamatisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Marudio utapata siku ya Jumapili kuanzia saa 7:30 hadi saa 9, lakini katika YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya utapata sehemu ya kwanza ya ushuhuda wa Shomari ma Pastor Emmanuel Chombo, lakini pia na hizi wiki mbili ambazo tumekuwa na maswali na majibu. Ni matumaini yetu kwamba umekuwa na wakati mzuri, lakini pia umepata ufafanuzi, hasa wewe ambao uliweza kutuma maswali, lakini pia wewe ambaye hujatuma swali, lakini kuna majibu ambayo yameweza kutolewa ambayo yameweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tukushukuru hadi wakati mwingine. Usiache kusikiliza 89.7 ama kutufuatilia kwa njia ya mtandao kupitia Facebook account Fountain Radio, lakini katika page zetu pia mbalimbali. Mimi ni Rosemary David Ngoda, nilikuwa na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya pamoja na Pastor Emmanuel Chombo. Hadi wakati mwingine, shalom.
Shalom.
Shalom. Nasikia.